Yanachangiwa na wananchi wenyewe. Ni jukumu langu kwenda kutafuta fedha kuhakikisha wananchi wa Mlali wanaishi kwa raha bila bughudha. Maana hali hiyo ilitokea mpaka Mlali, watu wanagongewa usiku. Nikasafiri mpaka Dodoma, nikamshirikisha mbunge, nikashirikisha kila kiongozi kuhakikisha tunapata haya mafanikio yanayoonekana kwa macho. Sasa hapo nakuwa nimekosea ndugu zangu? Pamoja na hivyo, shule inafunguliwa. Nimemwomba mkuu wa wilaya njoo Mkuyuni, kwa sababu sasa kila maendeleo yanaletwa na changamoto. Baada ya kuisajili shule, shule inakuwa, Mkuyuni inakuwa, watu wa Mlali wanashiba, wanazaliana sana, ni dhambi hiyo. Wanafunzi wanaongezeka, idadi inakuwa kubwa, lazima tuongeze vyumba vya madarasa. Nikamwomba mkuu wa wilaya nisaidie haraka. Mkuyuni sasa tumefanikiwa kuisajili, tuna shule, lakini bado haijakamilika katika miundombinu yake. Tusaidie kuongeza vyumba vya madarasa. Akamtuma katibu tawala wake, akaja, akaelekeza haraka, fedha ichukuliwe popote, yaletwe madawati, yalete mabati na cement. Kwa sababu mbunge alikuwa ametuahidi pale kutupatia mifuko 50, na akasema diwani katafute hela ya kenchi. Mimi nilishaleta fedha, nimeleta sijaleta bwana mwenyekiti, zaidi ya milioni 4 ziko kwenye account, kwa sababu mbunge alikuwa na mchakato wa mabati hayo kutokana na hatua za manunuzi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ameomba kutoka kwenye mfuko wa jimbo, mabati ya mfuko wa jimbo yaongezwe yafike badala ya yale 50 yawe 104. Kwa hiyo yanakuja muda wowote, wanashughulikia usafiri. CCM oye! Na watatuongezea fedha kuhakikisha madarasa yale yanakamilika yawe ya kisasa yenye aluminium na tiles, watoto wasome kwenye tiles ambazo sisi tulisoma chini ya miembe. Ndio maana tuna uchungu wa kubadilisha kata yetu ya Mlali. CCM oye! Pamoja na hiyo, kwa sababu ya nguvu hiyo kubwa ninayotumia ya kutoa maelekezo na kuomba, TAMISEMI wametusikia, wametupatia vyumba viwili vya madarasa ambavyo vitajengwa kabla ya mwezi wa 4 pale Mkuyuni, kuanzia chini mpaka juu, bila nguvu ya wananchi. CCM oye! Lakini serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imetupatia miradi mikubwa ya maendeleo. Tulikuwa na kituo cha afya Jina ambacho hakijaboreshwa katika miundombinu yake, na daktari hapa amesema, ndio maana tumewaleta wataalamu hapo waseme, muyaone mabadiliko ambayo yametokana na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kituo cha afya kile tumepokea zaidi ya milioni 700 katika kuboresha miundombinu ya afya, lakini tumepokea vifaa vya zaidi ya bilioni 1 kuhakikisha huduma bora zinatolewa pale. Tunaendelea kuboreshwa bajeti. Na malalamiko haya yanayotokea kutokana na upungufu wa dawa ni kutokana na hatua za kukua kwa kituo chetu cha afya na ongezeko la wananchi na mahitaji ya huduma zinazotakiwa sasa kutokana na ubora wa majengo na miundombinu iliyoko pale. Kila mtu anakuja pale. Bajeti yetu haijawapigia watu wa Mzumbe, lakini watu wote wa Mzumbe kwa asilimia kubwa wanakuja kutibiwa Mlali. Haya si mafanikio makubwa ndugu zangu? Tutawafukuza. Huduma ni za Watanzania wote. Kwa hiyo upungufu wa bajeti unapotokea, tunaendelea kuiomba serikali watuongezee bajeti, kwa sababu hospitali yetu sasa hata kwenye hadhi ya zahanati tunayoitoa kuifikisha kwenye kituo cha afya bado tunahitaji waifanye kuwa hospitali ya kanda, kwa sababu sisi hata ukitusimulia hospitali ya wilaya hatuijui. CCM oye! Kwa hiyo ndio maana tunataka hospitali yetu iendelee kuboreshwa ili iwe hospitali kubwa ya kanda, iwe kimbilio ya watu wote wa tarafa ya Mgeta na ya Mlali waje Mlali, kwa sababu Mlali ndio tunataka kuifanya kuwa senta kubwa. CCM oye! Ndio maana leo naona kila ruti ya Morogoro mjini iko Mlali, maana yake Mlali pamekuwa. Uongo kweli ndugu zangu? Sasa pakui bahati mbaya, maana yake kuna jitihada zimefanyika. Lazima kila changamoto unayoiona ujue kwamba tunatafuta majibu yake. CCM oye! Lakini wakati naingia madarakani hapa, hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa mbaya. Maji yanatoka Mzumbe kwa Kilikuu, mabomba 13 tu ndio yanatoa maji, lakini leo takwimu tunazopewa hapa zaidi ya mabomba 1000 yanatoa maji. Licha ya mradi wa mama wa bilioni 3 ambao ametupatia kukomesha tatizo la maji Mlali kabla haujakamilika, watu wanapata maji. Uongo kweli ndugu zangu? Mtu hajayaona leo anajua kesho yatatoka. Je, akija yale ya bilioni 3 tutayaweka wapi? Tujipange, kila mtu avute bomba. CCM oye! Hii ni kazi kubwa, ndio maana leo tumesimama hapa kumwambia Mheshimiwa Rais asante kwa miradi mikubwa ya zaidi ya bilioni 5 kwenye kata ya Mlali kwa miradi ya maendeleo. CCM oye! Na katika eneo la maji hapa naomba niseme, tunaposherehekea mafanikio makubwa haya ya upatikanaji wa bilioni 3 za mradi wa maji, tunaposherehekea mafanikio haya Ya shughuli za maendeleo zilizotekelezwa na Mheshimiwa Rais kwenye kata yetu ya Mlali. Na watu wa maji wako hapa. Meneja wa maji, mradi wa maji njoo hapa. Na mwenyekiti, naomba hapo mnisikilize vizuri. Mradi wa maji ni mradi wa wananchi. Na kazi ya mradi wa wananchi ni kuhudumia wananchi wenyewe wafurahie mradi wao. CCM oye! Kweli sio kweli ndugu zangu? Wananchi hawa wanataka maji kwa sababu mama ameamua kuatua ndoo watu kichwani. Tunapoelekea kutekeleza mradi mkubwa ule, tutakaa na kwa sababu na mimi ni mjumbe wa bodi, labda niondoke udiwani ukiisha, wananchi wakiweka sema pembeni, tutapunguza bei zaidi ya maji. CCM oye! Ili kuhakikisha wananchi maji yakitoka walime hata matembele, kwa sababu maji yatarahisisha maisha. Lakini nataka nitumie nafasi kutoa maelekezo sasa, kwa sababu na mimi ni mjumbe wa bodi. Kuna malalamiko ya wananchi ambao wamefungiwa maji katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza na jua kali, kwa sababu ya bili kuchelewa kulipwa. Sababu zinakuwaga ziko nyingi. Mimi natoa maelekezo hapa, kesho wote waliofungiwa mabomba ya maji kwa sababu ya bili, kwa sababu yoyote ile, wafunguliwe bila masharti yoyote. CCM oye! Wote waliofungiwa maji kwa sababu ya kushindwa kulipa gharama za bili, kwa sababu ya gharama ya bili imekuwa kubwa akashindwa kulipa, kesho wapange foleni ofisi ya maji wakafunguliwe bila gharama yoyote ile, na wala hakuna masharti yoyote. CCM oye! Elekezo hilo linakwenda pamoja na kwamba watu hao watalipa madeni yao kidogo kidogo. CCM oye! Wafunguliwe maji bila masharti yoyote. CCM oye! Kaka yenu, agizo limepokelewa? Haya. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu. Kazi yangu mimi kama diwani wa wananchi ni kuguswa na matatizo ya wananchi wangu. CCM oye! Kwa sababu mimi natoka na ninyi. Mimi niko karibu na ninyi wakati wote. CCM oye! Mimi nafahamu changamoto ambao wanapitia mama zangu sokoni. Mimi nafahamu mama zangu hawa ni wasaka tonge. Anakuja na bamia hapa anapanga fungu, mara huyu kapita anataka 12,000. Mara huyu kapita anataka shilingi ngapi? Mara huyu kapita anasema kikazi. CCM oye! Mimi diwani nikisimama kutetea wananchi wenzangu ni kosa hilo? Sasa naendelea kusisitiza msimamo wangu wa wananchi kusumbuliwa kwenye vikazi ukome. CCM oye! Hakuna mtu wa kusumbua wananchi. Jukumu la sisi viongozi ni kurahisisha wananchi wafanye shughuli zao kwa raha. CCM oye! Wafanye biashara bila bughudha. Tunataka kila mtu aje sokoni. Sababu ya vikazi hivi ndio vinafanya soko linakuwa finyu kwa sababu ya uroho wa watu wachache. CCM oye! Tamaa ya watu wachache ndio wanatengeneza mazingira kikazi. Kuna mtu anapewa bure hapa kikazi, alafu hela hiyo wanakupa risiti, wanatia mfukoni, choneke gabwi. CCM oye! Kwa hiyo nimetoa maelekezo, kama kuna ushuru halali wowote unaotakiwa, wananchi wangu wataendelea kulipia. Sisi tumeelewana? Na ushuru huo ni wa usafi, kwa sababu usafi lazima ufanyike, biashara zifanyike katika mazingira safi na salama. Lakini watu walipe kodi za vioski. Wamefungia vioski, wamegeuza mastore, maduka yaliyoko hapa. Tunataka biashara zifanyike hapa, kama Manzese, Dar es Salaam, masaa 24. Wewe unajaza magodauni na mastore hapa, kuna mastore hapa, ukaweke nyumbani kwenu huko. Tunataka maduka yafanye kazi ili halmashauri ikusanye ada, wakusanye leseni zao, ili serikali ya kijiji ikusanye mapato yake, ada yanayotokana na leseni, ili wakusanye ushuru wao unaotokana na kodi ya pango, ili wakusanye kodi zinazotokana na ada ya leseni. CCM oye! Kwa hiyo kila mtu anayetakiwa kulipa ushuru wa kisheria alipe, ili kuchangia maendeleo ya halmashauri yetu, kuchangia maendeleo ya mkoa wetu, kuchangia maendeleo ya nchi, ili mama aendelee kuupiga mwingi. CCM oye! Hapo vipi ndugu zangu? Sasa kwa nini hapo msipige makofi mengi?
Kwa majina naitwa Jackson Thomas, ni meneja mradi wa maji Mlali. Katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kufanya vitu vingi, kwa sababu wakati tunaanza tulianza na bomba kama 13 tu ndio ambazo zilikuwa zinatoa maji, lakini hadi muda huu kuna bomba zaidi ya 1000 ambazo zinatoa maji. Lakini mji wetu bado umezidi kuwa mkubwa sana, tukaona maji yale bado hayatoshi, tukaamua kwenda kupambana kutafuta vyanzo vingine. Kukaja na mradi wa Tandari ya Omboza ambao unatoka kule Malongole juu.
Unakuja hapa ambao unaendelea kutekeleza. Na kwa maeneo mengine ambayo maji imekuwa adimu kama Vitonga, tuliweza kupambana, tumewapelekea mpira ambao kwa sasa wanapata, japo kutokana na uchache wa maji hajaweza kufanikiwa kuenea katika maeneo yote. Kuna maeneo kama Lugono tuliweza kuchimba kisima cha mdundiko, lakini pia Ruwasa waliweza kuchimba kisima cha maji, kisima kirefu ambacho bado hajafukia moto. Na kisima kingine cha mdundiko ambacho tuliweza kukichimba katika kata hii, tuliweza kukichimba kwenye kijiji cha Vitonga. Kwa maeneo ya Mlali tulisogeza huduma ambazo watu wapo mbali nazo. Madizini tuliwekea kituo. Laini ya Kinyovi ilikuwa inatupa changamoto, lakini changamoto zake sasa hivi tushapambana nazo na sasa hivi huduma wanaipata. Yapo mengi ambayo tumefanya, lakini kwa uchache ndio haya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.